Yes. Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe ama unatazama video kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Moja kwa moja bila kupoteza time, taarifa nzito ama ishu nzito siku ya leo ni baada ya mchezaji Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, kuelezea msimamo wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanikisha usajili wake. Mchezaji huyu ameweza kufanya exclusive interview na media ya Simba SC Tanzania, akihojiwa kuhusiana na ujio wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, pia kuzungumzia klabu ya Young African, na alichoweza kukisema kuhusiana na Young African, aliweza kusema kwamba Yanga msimu huu wajipange, kwani wamekuwa ni dhaifu sana, wamekuwa ni dhaifu mpaka kupigwa na Azam FC, imekuwa ni dhaifu sana. Mchezaji huyu tunafahamu alishakipiga katika klabu ya Young African, pia katika kichapo cha kwanza cha Young African akipigwa dhidi ya Azam FC, mchezaji huyu aliweza kuwahenyesha kwelikweli. Sasa alichoweza kukisema ni kwamba Yanga msimu huu wajipange, kwani hawana jipya katika msimu huu. Akisema kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo vizuri kwelikweli na kina nafasi nzuri ya kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara NBC kutokana na kuwa na kiwango cha timu ambacho kinaonekana kipo vizuri chini ya kocha Fadlu ambaye anaonekana yupo katika fomu nzuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuongea Feisal Salum Feitoto mara baada ya kutua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Ni mtazamo wako, weka maoni sema section, tuambie una mtazamo gani, kisha subscribe kuendelea kusalia nasi. Bye bye, I see you next time.